Tulikuwa na kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya jiji la Arusha, ikiwa ni baraza la robo ya kwanza ya mwaka wa fedha wa 2024/25. Na kwenye baraza lile madiwani wa halmashauri ya jiji la Arusha kwa pamoja waliazimia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, wameipongeza serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo inafanya mambo makubwa katika jiji letu la Arusha. Lakini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika jiji la Arusha na mkoa wa Arusha kwa ujumla inawakilishwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Kwa hiyo kwa pamoja tuliwapongeza viongozi wetu hao kwa ajili ya mambo makubwa yanayofanyika katika halmashauri yetu ya jiji la Arusha. Na madiwani pia kwenye baraza lile walipitisha maamuzi yafuatayo, ambayo sasa haya ni maazimio ya baraza la madiwani kwenye kile kikao cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha wa 2024/25. Jambo la kwanza, baraza lilielekeza manunuzi ya vifaa vya ujenzi ikiwa ni pamoja na greda na magari yale ya kubinua yanaitwa madampa kwa ajili ya ujenzi wa barabara zetu zote katika halmashauri ya jiji la Arusha. Na lengo la manunuzi hayo ni kuhakikisha barabara zetu zinapitika kwa wakati wote. Bajeti iliyopitishwa kwenye yale manunuzi kwa maana ya kununua lile greda, yale magari ni kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 1.9, na tunategemea kwamba vifaa hivyo vitaingia jijini wakati wowote. Kwa hiyo mimi niwatoe wasiwasi wananchi wa halmashauri ya jiji la Arusha kwamba barabara zao zitaanza kufanyiwa marekebisho wakati wowote kuanzia mwezi huu wa Januari 2025. Jambo la pili, madiwani walielekeza kwenye eneo la mipango miji kwenye utoaji wa vibali vya ujenzi. Tumeelekeza kwamba vibali vya ujenzi vitolewe kwa vigezo na taratibu zile zinazotakiwa, ikiwa ni pamoja na kwamba mwenye kutaka kibali cha ujenzi basi ahakikishe ameleta michoro na ramani ya jengo lake. Lakini sambamba na hilo, tumeelekeza kwamba kila mtu anayejenga nyumba katika halmashauri yetu ya jiji la Arusha ahakikishe anapanda miti 10, na msisitizo mkubwa tumeweka kwenye miti ya matunda. Lengo ni kuhakikisha tunaufanya mji wa Arusha kuwa wa kijani wakati wote. Jambo la tatu, tumeelekeza upangaji wa wanafunzi wa kidato cha kwanza uendane sambamba na ukaribu wa shule ambazo watoto hao wametoka. Kuna ule utamaduni kwamba mtoto anayeishi kata ya Olmoti anapangiwa kata ya Baraa na shule ni Adei. Kwa hiyo madiwani wameelekeza kwamba tuhakikishe upangaji wa watoto uendane sambamba na ukaribu wa shule. Na jambo la nne, tumeelekeza ujenzi wa madarasa ukamilike kwa wakati, na katika hilo tuna imani kubwa na utendaji wa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha Bwana John Lipesi Kayombo. Ni mtendaji mahiri, ni mtendaji makini, lakini madiwani wamesisitiza kwamba ikifika Januari siku ya kwanza wanafunzi wote waingie darasani kwa wakati moja na saa moja kwenye madarasa yaliyokamilika yakiwa na samani zake. Na jambo la nne, ujenzi wa vivuko ukamilike kwa wakati. Ukiangalia mvua hizi za vuli zimeleta changamoto mbalimbali kwenye mitaa yetu, kwenye barabara yetu, lakini tulichokuja kugundua ni kwamba vivuko vingi, barabara nyingi hazina vivuko, lakini haina mitaro ya maji. Kwa hiyo tumesisitiza na kuelekeza kwamba nguvu kubwa ielekezwe kwenye vivuko, kwa sababu sasa kwa swala la barabara hatuna changamoto tena. Kama greda jipya likifika, kufanya kazi kwenye kata 25 ni jambo ambalo sio gumu sana. Kwa hiyo sasa tunawekeza nguvu kubwa pia kwenye nini? Kwenye vivuko. Lakini mambo mengine ambayo hayakuwa kwenye maazimio lakini tumeyasisitiza, jambo la mkuu wa mkoa siku ya Jumatatu, jambo la kuombea mkoa wetu wa Arusha amani na viongozi wa dini. Tumesisitiza kwamba madiwani wote wahamasishe wananchi waje kwenye eneo lile, na sisi wote kama madiwani tutashiriki. Tumesisitiza pia upandaji wa miti katika kipindi hiki cha mvua za vuli, kwamba ni ustaarabu kupanda miti. Na ndugu waandishi wa habari, mnajua sana kuna ule msemo unasema watu wanaopanda miti wana tabia ya kuwa na roho nzuri. Sasa tunataka wananchi wote wa halmashauri ya jiji la Arusha wawe na roho nzuri. Lakini tumesisitiza pia, na haya ni maono ya mkuu wa mkoa, kwamba wafanyabiashara wote walioko ndani ya jiji hili la Arusha Mbele za biashara zao watusaidie kufanya mapambo ya hizi siku za mwisho wa mwaka, siku ya Christmas na mwaka mpya. Kuna zile Christmas tree, kuna yale mataa ya Christmas na kadhalika. Kwa hiyo tunaomba wadau wote, mabenki, taasisi za umma, watu binafsi, kila mtu kwa nafasi yake aweze kuupamba mji wa Arusha ambao ni mji wa utalii. Niwashukuru wale ambao tayari wameshaanza. Nimeona mbele ya hoteli ya Palace wameanza, lakini benki ya Mwanga Hakika wamefanya hivyo, lakini jengo la hoteli ya Parrot na kadhalika, hao wote wameonyesha mfano. Sasa niombe wadau wengine wote watusaidie kupamba mji wetu, ikiwa ni sambamba na kuwaomba watusaidie kuweka taa moja au mbili mbele ya barabara zao, hizi taa za usiku, taa za nini, taa za barabarani. Na tumetoa specification kwamba ni aina gani ya taa iwekwe. Kwa hiyo kwa wale watakao kuwa tayari basi waje ofisi ya mkurugenzi wa jiji waelekezwe ni aina za taa zitakazowekwa kwenye barabara. Lakini pia tumesisitiza swala zima la usafi. Kama mtakumbuka waandishi wa habari, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, alisema ikifika mwezi wa 12 tarehe 1 mpaka tarehe 30 kutakuwa na waandishi wa habari watatoka nje ya Arusha, sio waandishi wa hapa ndani ambao hatuwafahamu. Watapita mtaa kwa mtaa kuangalia mahali gani kuna rundo za takataka, watapiga picha, lakini watampiga picha na mwenye eneo hilo. Mwisho wa mwezi itafanyika shindano la mtu mchafu zaidi, na ile haijalishi ni mtu binafsi au taasisi. Kama ni hapa halmashauri, mkurugenzi atapigwa picha alafu itatolewa kama ndio sehemu chafu. Nimesema kama mfano, lakini kama ni kituo cha polisi, kama ni ofisi ya mkuu wa wilaya na kadhalika, kote huko. Kwa hiyo niwaombe wananchi tusaidiane kufanya mji wa Arusha kuwa msafi, kwa sababu ni utamaduni wa wananchi wa jiji letu kusimamia kwenye jambo la usafi. Na jambo la mwisho, kipindi hiki ni cha mwisho wa mwaka, mimi nichukue nafasi hii kama meya wa jiji la Arusha kuwatakia wananchi wote wa halmashauri ya jiji la Arusha, wananchi wote wa mkoa wa Arusha, kwa sababu mimi pia ni mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Arusha, niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya wa 2025. Na niwakumbushe jamani, tu enjoy responsibly kwa sababu ni mwisho wa mwaka. Kwenye baraza la jana tumetoa maagizo bayana kwa ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Arusha. Naomba niwakumbushe, madiwani sio watendaji. Madiwani ni viongozi wa kisiasa na wawakilishi wa wananchi. Ikitokea diwani ukakutwa unasimamia unasimamia mradi au unaenda kutoa maelekezo kwenye eneo la biashara, inakuwa hujaenda sawa. Kwa hiyo sisi tumeelekeza kwamba vibali vya ujenzi vitolewe kwa vigezo vile vinavyotakiwa. Sasa hii ni jukumu la ofisi ya nani? Ya mkurugenzi. Na mmesema madiwani hawana meno, mimi kwanza sikubaliani na hilo, na ndio maana tumetoa maelekezo. Halmashauri ya jiji la Arusha ni halmashauri pekee na baraza hili la madiwani ambalo ilivyoingia mwaka 2023 makusanyo ya halmashauri yalikuwa shilingi bilioni 23. Lakini ndugu waandishi wa habari, tunavyoongea sasa hivi makusanyo ya halmashauri yetu ni shilingi bilioni 51. Hiyo ni ongezeko la zaidi ya 100% ambayo haijawahi kutokea kwenye historia ya halmashauri ya jiji hili. Sasa mimi nikiri kwamba kuna changamoto, lakini kama madiwani sisi tumesimama kwenye sehemu yetu na niwahakikishie kwamba tuko vizuri. Inawezekana kuna watu ambao sio waaminifu, inawezekana, na binadamu wote huwezi kukuta kama wamekaa kwenye mstari mmoja. Sasa mimi nafikiri hilo ni jambo la kisheria zaidi na vyombo vya sheria vipo. Ikibainika mtu amefanya jambo ambalo haliendani na miongozo ya kazi yake, basi mimi nafikiri sheria itumie nini, ishike mkondo wake. Kuhusu kampuni za taka, kuna kweli kuna kampuni ambazo ni changamoto, lakini kama mnakumbuka jamani, tumebadilisha mawakala wa taka hapa katikati ya jiji. Kwa mfano sasa hivi tuna kampuni ya Suma JKT ambayo ni kampuni ya jeshi. Nyinyi mashahidi mnaona magari makubwa ya nini, ya kuzoa taka mapya. Na ukiangalia hali ya usafi wa mji jamani, ni inaridhisha, japo kipindi cha mvua kuna changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo mimi niseme kwamba changamoto zimeumbiwa binadamu, tunazitatua. Ndio maana ya nini ya kuwa viongozi. Lakini mimi niwahakikishie kwamba jiji tuko imara. Kuhusu matengo yale ya pesa za kwenda kwenye ofisi za kata, tulikaa na madiwani tukafikiria kwamba sasa milioni 28 kwa mfano kwenye kata kama ya Olmoti au kata ya Tera Murieti haiwezi, ni kama tone la maji kwenye bahari. Ndio tukafika mahali tukakubaliana, tukasema pamoja na hela hizi badala kuzipeleka huko tuhakikishe tunakuwa na mitambo imara ya kusaidiana na hela hizo. Kwa hiyo maana yake zile hela zitaenda kununua vifusi, itaenda kusaidia kwenye mitaro ya pembeni ya barabara, lakini greda lisaidie kufanya nini? Lisaidie kuleta vifusi ili barabara zetu zote ziwe zinapitika kwa wakati wote. Sasa unakuwa na greda jipya, unakuwa na magari mapya. Kwa halmashauri ya jiji la Arusha ambaye ina eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 272, mimi nafikiri sio kazi kubwa sana kwa machineries mpya. Bahati nzuri naomba ni declare interest, mimi ni mkandarasi, kwa hiyo naweza nikajua naongea kitu gani. Kwa hiyo mimi niseme pamoja na maelekezo mengi ya kamati mbalimbali, lakini mkumbuke Roma haikuwahi kujengwa siku moja. Maendeleo ni nini? Ni mchakato, sio kitu ya siku moja. It's a process. Kwa hiyo mimi na waka jiji limefanya mambo mengi mazuri. Tatizo lenu nyewe waandishi wa habari pia huwa mnaangalia tu sehemu ambayo mambo hayajaenda sawa, lakini nobody is talking about uwanja ambao unajengwa kule kata ya Olmoti. Hamna anayeongelea barabara za lami zinazojengwa katikati ya mji. Hamna anayeongelea taa za barabarani zilizowekwa kote huku mjini. Hakuna anayeongelea kamera za CCTV ambazo ziko kwenye mitaa yetu. Tunafanya kazi kubwa na tunaendelea kufanya. Mimi niwahakikishie kwamba madiwani tuko imara, tumejipanga na tuna imani kubwa 2025 pia madiwani hao watatetea nafasi zao na watashinda. Na mfano wa uwazi ni uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa, mitaa 154 katika jiji la Arusha, wenye viti wameshinda. Maana yake tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Tuanze na swali la 10%. Mimi mpaka dakika hii sitaki niamini kwamba kuna madiwani wanachukua 10%. Mtu hawezi kuwa mhalifu mpaka ametiwa hatiani. Sasa mpaka sasa hivi mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya. Alikotoa zile data mimi sijui, lakini kwa takwimu za ofisini kwangu mimi sijakutana na taarifa au malalamiko ya diwani ambaye amekamatwa akiwa ametumia 10%. Kwa hiyo naomba hilo swali mkuu wa wilaya aitolee maelezo. Kuhusu mitambo ya zamani iko pale depot ya jiji. Kawaida serikali mitambo yake ikinunuliwa ina muda fulani wa kufanya kazi. Ule muda ukifika inatolewa, kwa maana ya kwamba uendeshaji wake sasa unakuwa nini? Wa gharama zaidi. Kwa hiyo iko pale depot ya jiji, waandishi wa habari, depot ile ni ya serikali, mnaruhusiwa kwenda kuangalia kwa wakati wowote. Na jambo la swala tatu lilikuwa nini?
Jengo la utawala.
Jengo la utawala, kama nitawaomba pia baada ya kutoka hapa, piteni pale, ujenzi unaendelea. Na lengo ni kwamba lile jengo likamilike katika huu mwaka wa fedha wa 2024/25, lakini tuombe Mungu kwa sababu hela za halmashauri zinazotumika kujenga majengo ni hela ya makusanyo ya ndani ambako tunakusanya alafu tunatumia. Kama sasa hivi tumeshapeleka 1.9 billion kwenye nini? Kwenye ununuzi wa mitambo ya barabara. Kwa hiyo tuombe Mungu wananchi wachange hela, na bahati nzuri wanalipa. Kwa hiyo miradi ya maendeleo itaenda, na sio jengo tu la jiji. Kuna hospitali ya jiji kule kata ya Ngutoto, kuna kituo cha afya Levolosi, kuna kituo cha afya Murieti, Kaloleni, kuna vituo vingapi? Mwenyekiti wa huduma za jamii yuko hapa. Kuna vituo karibu vitano tunavigeuza kuwa na hadhi ya nini? Ya mahospitali. Kwa hiyo tunafanya vizuri kwa ujumla. Mimi niwaombe wananchi wazidi kuiamini serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini na Mr. Paul Christian Makonda hapa mkoani, kwamba tunategemea Arusha mpya.